Yes bana, habari za wakati huu mwana michezo, karibu sana hapa katika michezo tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata taarifa zote za michezo na burudani. Mwanzoni kabisa ni kuja na taarifa kuhusiana na Jonathan Sowah ambaye alikuwa katika mpango wa Young Africans kutua pale Young Africans, lakini kwa mujibu wa taarifa zikasema kwamba Jonathan Sowah alikataa Young Africans, lakini kupe taarifa kwamba Jonathan Sowah ameridhia kabisa kutoka katika klabu ya Young Africans licha ya Singida Black Stars kumwinda Jonathan Sowah ambaye ni moja kati ya mshambuliaji mkubwa ambaye ana skills sana za kushambulia. Utamkumbuka zaidi wakati alipokutana na Yanga katika ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita katika hatua ya makundi, na alifunga bao moja katika sare ya 1-1 akiwa na Medeama ya Ghana kabla ya kurudiana jijini Dar es Salaam na timu hiyo kupasuka mabao matatu huku akilimwa kadi nyekundu dakika ya 90. Kwa hiyo Jonathan Sowah bila shaka mtakuwa mnakumbuka kwamba huyu jamaa alishai kucheza pale Medeama kipindi hicho na akaenda katika klabu ya Al Nassr huko, lakini ikashindikana. Mwisho wa siku sasa hivi hana timu na inasemekana Young Africans wako mbioni kuweza kumuwinda moja kwa moja. Lakini nishakuja kuzungumza kuhusiana na huyu jamaa kwamba angetakiwa kuja dirisha kubwa la usajili la mwaka huu kwa mkopo akitokea Al Nassr Benghazi ya Libya, ambapo ana mkataba wa miaka miwili baada ya kutoka Medeama. Sasa ilitaarifiwa kuwa kama dili hilo lingekamilika basi kibarua cha mshambuliaji Joseph Guede na Kennedy Musonda kingekuwa matatani, lakini dili lilikwama. Nazungumzia kwenye dirisha kubwa la usajili, yaani kama dili lingetiki basi Joseph Guede ambaye alikuwa Young Africans na Kennedy Musonda basi nafasi yao pale Young Africans ingekwama kabisa. Wakati huo Yanga ilikuwa chini ya kocha aliyepita Miguel Gamondi, lakini kwa sasa yuko Sead Ramovic, huku washambuliaji Kennedy Musonda na Clement Mzize pamoja na Prince Dube akionekana kuwaka ukilinganisha na msimu ulivyoanza. Kwa hiyo basi Jonathan Sowah akitua pale Young Africans atakuwa na kibarua kizito kwelikweli, na inasemekana huenda atachukua nafasi ya Jean Othos Baleke, ambapo rekodi zinaonyesha msimu huu za rekodi za Jonathan Sowah zinaonyesha kuwa msimu huu licha ya kuwepo ndani ya klabu ya Al Nassr ya Libya, lakini hajacheza kabisa, huku msimu uliopita akicheza miezi 6 na kufunga mabao 7 katika michuano ya ligi, lakini ikielezwa Yanga imeanza kumpigia hesabu wakati huu Singida Black Stars na ikitajwa kutaka kumvuta kusaidia kikosi hicho kilichoachana na Guede ile msajili alipoachana na Yanga aliyoitumikia miezi 6 tu. Kwa hivyo basi taarifa kutoka kwa mtu wa karibu wa Sowah zinasema Yanga na Singida zimeanza kumfuatilia mchezaji huyo ili kumvuta nchini kutoka Libya. Lakini inavyosemekana Young Africans ndio ambao wana pointi kubwa sana ya kuweza kumchukua Jonathan Sowah kutua pale katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo atakwenda kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke ambaye ameonekana kutokuwa na performance nzuri kutomridhisha Sead Ramovic ambaye ni kocha mpya wa Young Africans. Kwa hiyo Jonathan Sowah akitua Young Africans, tunaweza kusema kwamba huyu ndio Mayele wa pili ambaye atatua pale Young Africans. Kwa hiyo akitua pale tunaweza kusema atakuwa ni mmoja kati ya mshambuliaji ambaye atakuwa na mafanikio zaidi. Ni mmoja mshambuliaji ambaye ana skills kubwa sana, analijua goli, akishafika golini anajua ni kitu gani cha kufanya, na ana skills za kuchenga, ana nguvu, ana power na ana speed. Ndo uzuri wa Jonathan Sowah, na huwa ni msumbufu sana akiwa katika eneo la timu pinzani. Hivyo basi Young Africans wakimpata tu Jonathan Sowah, huyu atakuwa ni Mayele wa pili, tena atakuwa ni zaidi ya Mayele. Kwa hiyo hakika wakipata hii mali hii, basi Young Africans itakuwa ni tishio.
2025 itakuwa ni ya kuogopeka kabisa bwana, au vipi eh? Haya bwana, tetesi za usajili kuhusiana na Jonathan Sowah kutoka katika klabu ya Yanga pamoja na Singida Black Stars.